Unajua sasa ndio Terrence akuje kurant online. Na ujue Terrence si mtu ati anapenda maclout ama nini. Inamaanisha that whatever inaendelea ni kitu yenye imemfika kwa koo. I think hata ndio maana hiyo video mzee ulikuwa umeifikisha tu hapa hivi. Big up kwanza. Sasa wewe unasikia aje? Terrence amekuja kucomplain anasema aje that ako na mabeshte zake watano wenye from the word go, hiyo ni like from the time wenye walianza kufall out ama sijui ni aje, juu hata si important hapa, like hawatakii mambo zao vizuri. Kama saa hizi kumekuwa na marumors that kidogo ni kama Terrence na mpoa wake Milly Chebby, big up mzee, that ni kama hawaelewani ile vizuri. So sasa Terrence anasema that mambo ya kukosa kuelewana hiyo ni mambo ya kawaida, na mimi siwezi kuja niwadanganye ati mambo ya ndoa yangu iko fiti, like iko perfect. Una get Terrence vile anasema, juu ni kweli hakuna wase wenye ati kwa keja yao, hata wenye wanapiganga picha hata Valentine's walikuwa wamevaa nguo, okay, achani hiyo part si important. So Terrence anasema that ama beshte zao sasa wenye walikuwa mabeshte zao wenye saizi anawaita mahasidi, ati ase ni wenye wanataka kutumia hii chance yenye ina happen saa hizi like ile kuwamaliza kabisa, ati juu apata hata from kuwapiga kindoa sasa, ati kuna time inafika sasa mpaka wanaenda kwa ma clients, wanaenda wanawabongesha, na si ati ni client mjamo, clients kama watatu wanne, wanaenda wanawabongesha ile ya sasa ile couple ni couple sijui kwa aje, hiyo kazi mimi hata mkiweza nipatia naweza nikaifanyia poa na naweza nikaideliver nini na mavitu kama hizo. But sasa unajua mi niko zile za well, ni uzuri hata Terrence ame acknowledge that mtu ashafungua kamera hapa hivi ndio ofisi yake, but achani hiyo part sio important. So Terrence anasema aje that nyinyi mnaenda mnapigia ma clients mnawaambia oh, wasitupatie kazi nini, then ma clients wanatupigia sisi kutuuliza kwani nyinyi na wale wasee, juu unasikia ni wasee walikuwa mabeshte zao, kwani nyinyi na wale wasee nini nini happen? Then sasa wanawaambia oh, sijui tulianza kusumbuana nini. Then Terrence wakisha juliana ile vizuri, sasa wanapatiwa ile kazi yenye wale mabeshte zao wenye walikosana walifanya wanyimwe. Sasa hao mabeshte zao wako na noma ati mpaka imefika penye wanatuma mpaka watu waende kwa keja ya kina Terrence. Na sasa hata kitu imekasirisha Terrence kabisa kabisa ni mambo ya privacy. Unajua Terrence in as much as ni mse content zake ni tuseme ni like ni friendly, huwezi jua ni nani anamchukianga tu juu unapata tu mtu anachukia Terrence juu labda ameomoka, labda juu ya mambo mingi tu. So lazima kwanza mtu kama Terrence amake sure amejificha. So Terrence anasema that okay, ni sawa, wewe unaweza kuwa na chai yoyote yenye unataka kupeana, but mbona sasa mazee unataka kuanika place mimi naishi, ati mpaka nimefika mahali mpaka penye nataka kuhama, unaenda mpaka unaambia hao watu ati wasinihamishe, like wasinikubali kwa hiyo keja mpaka sa. But Terrence amesema hiyo mambo ya keja hataki kuiongelea sana. Sawa, cha tuachane nayo mazee, hiyo part si important. We mazee, unajua acheni wa show bana, nyinyi ma content creators mazee, usikii hii space ni kubwa. Hebu imagine that entertainment industry yetu hata haijafika hata 1%. Ah, okay, okay, tuseme tuko pahali pazuri but 1% nimesema kidogo. Hatujafika hata anywhere near Hollywood. Hebu angalia kitu kama hapa hivi Kenya, ndio msanii akuwe amesonga kabisa, lazima apostiwe pale Nairobi Gossip, juu ndio imeenda. Na ujue sana Nairobi Gossip haijafikia hata TMZ. Una get? So inamaanisha that tuko na a very big way to go na tuko kwa space ingine big, so hakuna chance ya yeyote yenye mtu anaweza kuwa na wivu juu anyone mwenye anafungua kamera anaweza make it, juu the digital economy ndio the business of the 21st century. Mbona mko na wivu wazee? Big up Terrence.